Moja ya trending story kwenye mitandao ya kijamii leo ni kumuhusu star wa Bongo Flava Diamond Platnumz, ambapo leo amesign baadhi ya dili, lakini pia ni kama vile amerusha dongo kwa watu wa Forbes. Kupitia Instagram ya kwake, Diamond amelionya jarida la Forbes na kuwaambia kwamba wakati mwingine waingie Google kutafuta zaidi juu ya utajiri wake na sio kumweka kwenye orodha ya kijinga ya wasanii matajiri Afrika. Diamond ameandika hivi baada ya leo yeye pamoja na lebo yake ya Wasafi kusaini mkataba wa ushirikiano wa kazi na lebo maarufu ya Warner Music South Africa na Zik Media. Moja yatakayotekelezwa kwenye makubaliano hayo na Warner Music kuongeza nguvu ya kuzipeleka kote duniani kazi za Diamond Platnumz na wasanii wa WCB. Mpaka sasa mkali huyu wa Afrika Mashariki ana rekodi ya hits zaidi ya 30 na anazo rekodi nyingine anazoshikilia Afrika, ikiwemo ya kuwa wa kwanza kufikisha views bilioni 1 kwenye YouTube. Pamoja na mengine, mkataba huu mpya pia utahusisha ushirikiano wa Warner Music, Diamond Platnumz, Zik Media na wasanii wa Wasafi kwenye kutoa nyimbo mpya, ushirikiano wa kibiashara na kampuni mbalimbali. Dili hili ndilo ambalo lilimfanya Diamond kutupa dongo upande wa Forbes. Hii ni baada ya Forbes kutoa listi ya wasanii ambayo wao waliwataja kwamba ni wasanii matajiri. Lakini katika posti ile mastaa mbalimbali duniani waliweza kucomment. Moja ya mastaa ambao walicomment kwenye ile posta ni Didier Drogba, mchezaji huyu wa zamani wa timu ya taifa ya Ivory Coast pamoja na Chelsea, ambaye tualeka Ish afu akamtagi Diamond akiwa ameweka alama ya moto. Lakini pia Don Jazzy kutokea Nigeria aliwaambia tell them babalao. Afu akawa post nyingine akawa ameandika ni kwamba kweli huyu ni tajiri zaidi ya hapo. Hii ni Ayo TV Entertainment. Mimi ni Pasco Absalom Mwakyoma.